Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
So hii idea ya eCitizen ili, because I'm assuming it's your idea.
Yes.
Ulicome up nayo which year? And saizi net worth yako ina stand at around how much?
Akasema, unacheki nini? Unaona masomo? Si wengi. Wanakuanga suppliers wa gava. Find kitu unaweza supply ya gava. And ukiangukia utatoboa. Mimi nani huyo? Mimi nikasema bas. Si mimi najua web design.
Yeah.
Acha nipige kagu.
Okay. So at what point do you, in quotes, start getting paid? Because kumbuka unasema kuna hii 8 years and kuna back payment inafanyika, because pia huwezi patiana 8 years of your life for free.
No time so that hiyo ili happen hivyo.
Okay. Alafu pia kumekuwa na hii story ya when the president was, I don't know if it's after he was sworn in, but kuna time ali direct that eCitizen ikuwe handed over to the government. Saizi unasema imekuwa handed over.
Yeah, I mean, you see,
So what does this handing over entail? Like what is different? Because Iko Nini Episode 659, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Iko Nini?
Na leo tuko na the CEO wa Webmasters, ama nime assume tu, unajua nime assume tu ni CEO.
Uja sio mchezo wenye nafaa.
Tuko na CEO wa Webmasters Kenya Limited, and of course Webmasters wa Kenya wengi sisi tunajua from the eCitizen angle. Na hiyo ndio kitu lazima niulize, what's the difference between Webmasters na eCitizen? Like zinapatana wapi na zinaachana wapi?
So Webmasters is a tech company, a leading tech company here in Kenya.
Okay. Okay.
Ina specialize in developing enterprise systems,
Okay.
mostly for governments. In the last decade, that's what we've been doing. And eCitizen happens to be one of our ventures yenye tulianza now from back in 2008,
Okay. Yes.
when ilikuwa bado e-registry, and then later on in 2014, now we managed to start piloting eCitizen. So eCitizen ni ya gava, ni concept yenye tuli propose to the government, tukai pilot, and then the government adopted it.
Yes.
So saizi it is transferred to the government, and we are one of the service providers, especially upande ya payments and some systems kama the single sign-on na hizo workflow systems for the different MDAs.
Okay. Okay.
Yes.
So lazima mtu aulize, like how does in quotes kawaida Kenyan get an idea to come up with eCitizen, and how does that still Kenyan still approach the government, considering like pitching ideas to the government inakuwaga old school sana, sindio? Na kuna a lot of bureaucracy. So hii idea eCitizen ili, because I'm assuming it's your idea, uli come up nayo which year?
Yes. So back in 2011, nilihappen ku attend event fulani huko Uganda.
Yes.
Ilikuwa inaitwa Network of Reformers.
Okay.
So kwa hiyo event, hiyo ndo the first time nilikuwa naenda UG. Kwanza nilipanda basi kutoka naye kwenda mpaka Kampala.
Oh, okay.
Hiyo time World Bank ilisema we tutakulipia room come tu. So nikienda huko kulikuwa na company mob, but the one that was standing out ni kampuni fulani ya Singapore. It's interesting naleta history ya Singapore
Yeah. Na saizi rais ameamua ni Singapore.
na saizi ni kama kila kitu ni Singapore.
Yeah.
Interestingly, Singapore ndo ili inspire eCitizen because hiyo time nilispend the whole time kwa hiyo booth yao tu kuangalia wanafanya aje, kuunderstand to their logic, kuona venye inaweza work for Kenya. So already tulikuwa tumeanza kutengeneza ma systems for government, but hatukuwa na complete picture. So after hiyo nikasema tukipata opportunity we can nini. So later on hiyo gava ika come in, Na walikuwa wanataka kufanya digitization. Since we were already players in the government, the GovTech space, wakatuita kupresent what we have.
Yes.
Na hapo hiyo time tukaenda tukapresent. After kupresent sasa wakasema, "This is what we've been looking for. Now we need to be able to pilot it." And then hapo ndo sasa IFC, World Bank, wakakuwa approached kufinance the initial pilot.
Okay.
So kwa gava kuna kwaga lack is still not so clear the best route other than a procurement process or you volunteer or you do partnerships.
Okay.
So some of the best ways yenye in my opinion one can structure, because gava wise na work na budget. So every year kuna kuwaga na budget for different things, especially hata vitu za IT, nini nini.
Yes.
So time yenye wanasoma hizo budget, mavijana wanatakana waangalie hii ngapi imekuwa allocated hapa, wapi ngapi, so that wajue venye wanajistrategize. So when there is no budget allocation, inamaanisha hata hiyo procurement haiwezi fanyika. So you can be able to just go and do it under partnership. So there are so many other aspects in which msee anaweza work na gava. Kuna private public partnerships, kuna hizo tendering, kuna BOT, build, operate, transfer.
Yes.
But hizo ni big projects zenye gava haiwezi jilipia. Ndo sasa mtu anasema, "Me, I can finance it and then able to do it."
Okay.
Yes.
So hii nini kile natry kuunderstand ni maybe wacha ni rewind kidogo. Kuna Mkenya anaweza kuwa na watch saizi na yeye huenda kwa eCitizen but hajui eCitizen ni nini. So can we start with that? Because remember, right now si tunajuaga eCitizen as the platform where we can get all government services. But when you are pitching it, like that's what I wanted to know. Are you the one who pitched it, ama gava ilikuwa na hii idea ikakuambia iko inatafuta who can implement it? Like what happened originally?
So first, eCitizen is a name that makes it easier for people to remember.
Yes. Okay.
So it's a marketing name, but it's not a service by itself.
Yes. Yes.
eCitizen does not offer service directly to the citizen in terms of birth certificate.
Yes.
So there are different government agencies that offer government services online.
Yes.
But now eCitizen is the gate. So previously ilikuwa very difficult to remember password for different government agencies.
Yes. Okay.
So ili usijui KRA uko na password yake, ukienda huku kwingine uko na password yake, ukienda huku kwingine. So eCitizen ilileta hiyo single sign on so that you register once and then you access all government departments and the services that are in offer.
Yes.
So that's the description of eCitizen. It's just a collection of, is a gateway to different services offered by government department.
Yes. Okay.
Yes.
Na sasa ikilaunchiwa 2014, like what was the main purpose?
Digital payments.
Okay, digital payments. Yes.
Government at that time ilikuwa inataka everything ilikuwa very manual.
Kila kitu ilikuwa
Unajua wasee wa understand, wasee wenye wamekuwa before wanajua kurenew DL, msee alikuwa anaenda National Bank, utalaine hapo hivyo, ama utume msee akupangie line, alafu akifika karibu ukuje.
Yes.
It was just another chaotic process.
Yes. And very open to corruption.
Yes, so ulikuwa unaenda bank, wanaandika kwa over 18 kwa yellow sticker, unatoka na hiyo sticker unaenda unajifanyia. But sasa hiyo time pia kulikuwa na hiyo transition, new constitution imecome, so most of these government agencies zilikuwa zina move into, so NTSA ilikuwa sasa inatoka KRA, sasa ilikuwa inaenda kustand on its own. So it was a very strategic time for them just to go digital because walikuwa na mafiles mob hiyo time. So hii ilikuwa good opportunity for them to pilot, and they were, wao ndo walikuwa anchor kwa eCitizen, and even up to now wana provide the most services kwa eCitizen.
Oh, hiyo ni NTSA.
NTSA. Yeah.
Oh, okay. Alafu role ya World Bank kwa history yote ni nini? 'Cause nakumbuka umemention kwenda na World Bank.
Hao walicome in kufinance the initial pilot.
Okay.
Ile pilot tu, the first 6 months, hiyo 2014, hapo ndo alicome in kusupport 10 services. So one of the things tumelearn, tukianza it was not so clear, and see, clarity kwa life generally inakujanga tu ukikuwa ndani.
Na practice, yes.
Aya, kunanga msee mwenye anaamka amejua plan venye itakuwa. Unakuwaga tu na awakening, unasema we want to automate government services.
Yes.
Hata hujui zinakaangaje. Unaingia huko ndani, una realize, hey, I was wrong. And now since uko ndani, you have to find a way to resolve the issues.
Okay.
So initially tulikuwa tufanye 10 services. We ended up doing more than 397 services in the first term.
Oh, damn.
And this is just because initially services za gava hatukuwa tunajua ziko interdependent. Example, a driver's license iko na more than 10 different services. Kuna provisional, ile yenye msee before aanze kusomea, and then kuna interim akipita mtihani, and then kuna hizo zote mpaka sasa apate DL.
Yeah.
Alafu sasa kuna kuupdate info, kuupdate details kwa hiyo DL, kuna kurenew na all those.
Yes.
So hizo zote ni services. So we didn't know day one. So tukiingia ndani tukarealize, hey, hii ni noma.
Yes.
So tukaanza ku deep dive.
Oh, okay.
So phase one, World Bank purpose ilikuwa tu ku finance the initial pilot, and gava ilikuwa icome in ku support subsequent phases. But after 2014 hakukuwa na funding. So sisi tulichapa more than 8 years bila kulipwa.
Oh, but kitu lazima nikuulize, why NTSA? Like out of all organizations, kwa nini moja ilikuwa?
We were,
'Cause nakumbuka vile muliingia, it became so efficient that wase kama mimi wale tulikuwa tumepata DL zetu through jua kali,
Ndio ujilainisha.
ilibidi turushwe nje. So mi ilibidi ni go back to driving school, in quotes, after like niko najua kudrive, but sasa juu so why NTSA?
Yeah. Ilikuwa about impact. Gava ilikuwa inataka services zenye ziko na impact to the citizens. So hiyo time NTSA ilikuwa one of those services zenye ina affect masses, na kulikuwa stressful, especially kwa hiyo renewal too.
Yes.
So it was messy kabisa. So ilikuwa na the highest impact na it was suffering the most.
Okay.
And then kulikuwa na business registration. Hiyo ilikuwa just simply because the World Bank ilikuwa more interested in the ease of doing business. So wao walikuwa wana focus on business related services.
Okay.
And then hizo mambo za passport ilikuwa initially because zina affect so many people, so there was a lot of chaos at the immigration. So nakumbuka hiyo time hata hapo Huduma Center kulikuwa na malaini kila mahali, ukiingia pale tao, everywhere line. So gava ilikuwa ina focus on services zenye zinaenda kuserve majority of the people.
Yes.
So that's why NTSA iko na so many services.
Oh, yeah.
Yes. So ina affect so many people. So in the initial pilot, hiyo ndio ilikuwa focus, citizen centric, zenye ziko na the highest impact.
Okay. Alafu from the outside looking in, sasa kwa Wakenya kaa sisi wale si wase wa tech, mnaita ngoma tech bro, tunashindwa eCitizen, it's quotes just a website. Why is World Bank needed? Si tuna assume tu since naweza tengeneza website nikiwa na boxers kwa bedroom. Like nini kwa inafanya inakuwa this project inakuwa in quotes expensive that it needed even the World Bank to step in?
No, eCitizen iko pretty complex and quite massive.
Yes.
I really do not believe currently in the market there's any system yenye imegrow into an ecosystem.
Yes.
Now, ili grow polepole based on needs za government departments, and during all the pilot time it gave us enough time to be able to really understand, because hii mambo ya even normal procurement venye zinaendanga, upatangi all the functionalities.
Yes.
So sometimes unapata documents zime come up na ili capture tu one perspective, hakuwa na enough time ku capture full scope, and then unapata projects zimedelay.
Yes. Yes.
By the time the The project inatakana ikuwe launched, unasikia contract imeisha. And then most projects zimekuwa zikidai hivyo za ICT.
Okay.
So sijui kama nimejibia swali.
Zizi. 'Cause swali nauliza ni yes, like 'cause you're talking with the layman.
Oh, in terms of
So the layman akicheki eCitizen anaona website, si ndio? Alafu aoni tu website, anaona a website with high traffic.
okay, so
So anashindwa, why does this website with high traffic require even support from World Bank? Why not just webmasters tu peke yake na
so first, kuna website zenye zinakuwa visited na watu 200.
Yes.
So in the real world kuna barabara. Kuna barabara kama highways yenye matrela zinapita, magari zinapita. So hizo utapata government huwa inaweka a lot of money ili hizo barabara zikuwe ziko strong enough kuhandle hiyo traffic.
Yes. Yes.
So utapata budget ya some of the road per kilometer iko very expensive than zingine za huku ndani ndani zenye zina handle.
Okay.
So most of websites zinakuanga small scale websites zenye hazina traffic, and so hizo hazihitajingi kazi mingi.
Yes. Yes. Yes.
But when you're dealing with 30 million registered users and you're dealing with more than almost 2 million transaction a month, you're talking about a highway yenye iko na high traffic.
Yes.
Now, ili iweze kuaccommodate hiyo traffic, ina need infrastructure.
Yes.
So in the digital world, infrastructure sana ni kama servers. Servers yenye inaweza handle traffic. Kuna support. We imagine people are trying to register, wamekwama, ID yao haijapatikana, they need to clean it, watu wana update details, huyu mtu ni mzae hajui kutumia computer and all those kind of things.
Yes.
So what makes it unique is the fact that it is not one system. There are more than 600 different systems distributed across different government agencies, na zote zina talk to each other.
Yes.
So that's what makes it uniquely unique.
Okay.
And that's why it needs support from all quarters.
Okay.
And the biggest supporters, in my opinion, are citizens. Because wao ndo the users. Wao ndo wanasema, "I'll renew my DL," and they are renewing and it works for them.
Yes.
So wao ndo the main supporters of the platform and why it has worked.
Okay.
Yes.
So umebonga juu ya a certain like 8 years ile in quotes hamku get paid, eh? So tuanze na nini? So World Bank wali support for how long?
Only 6 months.
6 months.
Hiyo ni from 2014 ikianza mpaka end.
Yes.
So hakukuwa na additional financing. But at the end of 6 months, hapo ndo sasa gava ina decide ina stop manual.
Okay.
So our financing imeisha na gava imesema ni aje tuna stop manual. So tukajipata tu tunazidi kusupport, tuna support NTSA tukitry ku regularize the whole process, 'cause pilot, si tuna believe after pilot sasa una need ku either waambie hii pilot iko sawa ama iko aje.
Okay. Okay.
But luckily even it went through that path, because naweza sema the time yenye ilichukua ilituallow ku learn a lot in terms of just a system that can handle traffic.
Yes.
Tukianza, even the whole technology, it was designed for just basic traffic.
Yes.
Tulikuwa una hawa sasa wanaenda live hivi, kesho umehang,
Nakumbuka kuna time.
unajaribu kufungua hivi. Ilifika time watu walikuwa wanangoja usiku saa 6 ndo try ku apply, because during the day ilikuwa ina max out.
Yes. Especially
So hizo ndo some of the things zenye sasa tulienda through iterations mpaka ikafika time sasa we changed the old technology and brought in even more robust modern technology that can work.
Okay.
Sasa inafanya saizi even how many people the system can handle.
Oh, okay.
Yes.
'Cause nakumbukaga ilikuwaga ukitaka kufile returns either ungoje saa 6 usiku mpaka mnaambiana jo tutaingia pale saa 6 usiku ku.
Ish.
Oh, okay.
So kama example hiyo yenye umesema ya returns, hiyo ni one of the systems by a different vendor.
Yes.
So unaingia kwa eCitizen. So kuna part ya eCitizen ya KRA Citizen.
Yes.
Hiyo ilikuwa meant kufanya ikuwe easier. Hata in fact saizi ilikuja ikakuwa the most popular one For most people, because wali realize hii interface ni easy ya kutumia, click na kujua nini yangu.
Yes.
So for the some of these products ni products zenye they are run by other companies.
Yes.
Sisi tuna provide two payments na authentication, single sign on. So hiyo ni one of them where there's another vendor where we just consume the services.
Yes.
So tulifanya first integration where there's an existing system, tuna integrate. Penye hakuna, we implement or we onboard them into a digital space where citizens can be able to access services. So I just wanted to clarify
Your iTax ni different.
your service, your service, one of the services in eCitizen that was built by a different vendor. So eCitizen is not one vendor, so many vendors, left, right and center.
Oh, okay. Yes.
So hata ukisikia wasi wanasema ati, "Oh, there's a risk," boss, hiyo ni ecosystem kubwa. Even sisi internally we have a team of almost 400 employees. So all these 400 employees are people that we've built over time and wasenye sasa wana support the ecosystem na ni professionals, and that's why this thing is always working.
Oh, okay. Okay. And nini? So kumekuwa na hii controversy, and the controversy imekuwa juu ya the 50 shilling convenience fee. So hii ilikuwa introduced when, ama has it always been there?
Since day one.
Yes.
Hata ile time, unajua hii transition yote, we started with other payment service providers from day one, because you see, payment as a service is being provided by payment service provider. Na ukumbuke kitambo hata hiyo bank walikuwa na charge 200.
Yes.
Ukienda kurenew DL, National Bank walikuwa na charge. So there was a cost even if you went to the bank.
Yes.
So this 50 shillings, it was to cater for other costs zenye zitafanya the POC work. One, payment related cost.
Yes.
Two, SMSs.
POC inamaanisha?
Proof of concept.
Okay.
Proof of concept. So there are certain costs zenye I depend on budgetary allocation.
Yeah.
Ni cost zenye tomorrow unasikia traffic imesurge, watu wana reset ma password na vitu kama hizo. So hiyo convenience fee was supposed to, from day one, first to support the payment aggregation service and payment related support, because hiyo kitu iko na shida.
Okay.
Yani the number of issues related to payment ina need to human being kuweza kusupport, because we are dealing with people wenye hawajakuwa exposed to technology na for the first time wanatry ku access government services remotely.
Yes.
So up to that, we were just focusing on, nimekujibu?
Yeah, because umesema ilikuwa from day one, because I think that has always been the controversy.
Yeah, imekuwa from day one.
Yes.
And saizi hata it was abolished.
Yes.
The government introduced access fee. All the pilot, during pilot, na venye nilikwambia, during pilot kulikuwa na so many things zina happen. Sisi wenyewe hatukuwa tunalipwa kwa sababu understand kwamba hii story pia ni kujituma tu, kwa sababu imagine una develop product alafu you can't even exit na ulipwi, na si for one year, for 8 years.
Yes. Yes. Because unasema 8 years.
Yes.
So 8 years, hapo si unatuenjoy, ulikuwa una survive aje?
No, si, but sisi bado tuko na talent. We're able to build systems for other clients, so we'll get financed by other projects, but tukisupport hii ya Kenya.
Yeah. Yeah.
So hivyo ndo venye tulisurvive tu, ni venye pia tulikuwa tunaiamini.
Yeah. But sasa hii time hii convenience fee inaendea nani kwani?
So inaenda saizi kwa gava.
Hiyo time ilikuwa inaendea nani?
So it was going for payment facilitation.
Yes.
So if there is an aggregator, wherever the payment aggregator, it was supposed to sort those payment aggregation services.
Okay.
That's what the purpose was. Na hizi mambo za SMS. So the different providers, aggregation and revenue assurance. Yes, that's pretty much what, because imagine you are paying 600 shillings
Yes.
for different services na different individuals. So the government needs to know this 600 is for this service and this 600 For this other service.
Yes.
Sasa hiyo ndo kazi yetu, ku make sure that all the individual transactions are in real time reconciled. Kitambo kulikuwa na hawa wase wa auditor watakuja waulize mareceipt ziko wapi, wakae hapo wa reconcile, waangalie balance ngapi iko kwa account. It was a very very manual, tedious process.
Okay.
So saizi hiyo pia tuli clean ikakuwa sawa.
Yeah. Na nimesikiki joke kwa streets na sijui how true it is, inakuwaga like, hey, buda, unachekigi ile ukilipa eCitizen kuna kuwaga nayo 50 hapo mwisho, na kama unataka nini ni 1050 ama 3050. It makes sense cause inafaa kuwa 1050 then 3150, but it's 1050 for one year, for example license ya one year, na 3050 for license ya 3 years. So inakuwaga hiyo 50, is it hiyo ndio hiyo convenience fee ama
Saizi inaitwa access fee.
Hiyo ndio access fee, is it?
Sasa hiyo access fee saizi imekuwa in bands.
Yes.
So for up to a certain amount ni 20 bob. So siku hizi si standard 50 bob.
Oh. Yeah. Okay.
Since 2023, 2024. So imekuwa progressive. Gava ili publish new gazette kutoa convenience fee, kuintroduce access fee, and then ikastructure kila kitu sasa vipoa.
Yes.
Because now pilot iliisha, government ikasema ni aje, now let's proceed to implementation.
Okay. So nataka tubonge juu ya like personal life yako ndio to understand the kid that became the man, the man that became the entrepreneur. Nacheki, because this is a man who in 2011 was in a bus going to Kampala, sindio? And this is a man who mimi saizi nimekuchukua hapo kwa parking lot na so it's a very inspirational journey. So maybe tunaanza nayo na hii swali moja. And saizi net worth yako ina stand at around how much?
I don't know.
Damn, ni mzuri hivo like
No, when I see
kusi ile reason nafanya nauliza hivo, hiyo kitu umeisema bila kujua how impactful that is. Vile umeniambia that in 2011 ulikuwa kwa basi ukienda Kampala. Kwa saizi siku ubaya jmo, but we niko sure saizi ukijipata kwa mathree unapiga nduru, unaweza feel insecure, uko like, hey, there's so much poverty in Kenya. So it's a very inspirational story, yes. So that's why na try kuunderstand. Nataka tuanze na hiyo, alafu sasa ndio tu rewind back to mtoi na huu mtoi anaenda up aje akiwa interested in tech, because pia you also represent one thing that's very worldwide, and the thing is the most successful people in the world are people involved in STEM, science, technology, engineering, mathematics, you see. And we need to encourage more people to be like that, where like your brains are what make you money, not funny funny business. You understand? Yeah. So that's why nimekuuliza hiyo swali, kuwa nashindwa where are we going with this.
In all honesty, personally, ntasema valuation, hiyo naachia people who do valuation. They can do valuation based on the tech zenye tuko nazo and impact.
Lakini imefika bilioni, sindio? Mabilioni kadhaa.
Mabilioni, you see, but hiyo hata si big deal.
Unajua si big deal juu uko nayo, sisi wale hatuna jo.
Na I think the main asset ama chenye naweza sema nimegain the most out of all this is experience.
Yeah. Okay. Hivyo ndio msee.
Hiyo ndo the one thing, hiyo ndo the one thing yenye naweza sema no matter where you place us, tutajitoa kwa ground, tuta innovate na tuta build something beautiful.
Yeah. Yeah. Okay.
So your experience to work na gava is the one thing yenye naweza sema is a privilege, kwa sababu haupati, si kitu yenye unaenda kwa shule kusoma how to deal with the chaos that comes to servicing people, how to deal with the headlines zenye zinadanganya, how to deal with propaganda and manipulation.
Okay. Yeah. Yes.
Hizo vitu zenye ulikuwa unasikia kitambo watu wakisema.
Kuse tutakam to hizo.
Yeah.
So that's why nilikuwa nataka before to come to the controversies, wacha to travel back in time, yes. So uli zaliwa wapi na uli grow up wapi?
Mi husema kwa public life When I'm dealing with public information, information yenye mi hupenda ku focus on ni information related to my public related work.
Yes.
So I could say in terms of personal life, I usually have a very strong line ya private life.
Yeah, 'cause mi sitaki nini, mi kile nataka ni ile the inspirational journey, 'cause maybe nakujudge vibaya, but unanikalia kama mse self made. Najua mse aliji bring up by the bootstraps, nacheki? So that hizo story unaweza ichukua kama personal, but it's inspirational.
So
Saizi maybe kuna boy fulani yuko pahali, yuko kwa tech, anatrai kujipush, nacheki?
nimekupata.
So sitaki kujua ati
Hizi date zingine nimekupata. Acha
iza niko nini, but sitaki kujua ni nani uko na the life, the kid that became the man and the man that became, unajua, 'cause tuna need, the reason we share stories is to inspire people, unajua, for people to dream big.
nataka haya. Unajua, acha nikupigia story ingine. Unajua mi nikikamnai nilikuwa nifanye ngoma.
Sijui, that's why nataka hii story, that's why nataka hii story.
Hata ile time ulikuwa na rap, hiyo ndo time si tulikuwa na rap.
Yeah.
Ile time akina Manyake all sizes, hizo ma time. Yeah, so nikamnai kutoka Busia.
Okay, so uli grow up Busia?
Huko ndo niligrow kabisa.
Yeah.
So nikamnai nilikuwa nimekuja kufanya music.
So primo. Oh, okay. No wonder the hairstyle, eh?
Yes, alianga chana. Hii wase wananijua wamejua tu hiyo ndo brand. So nikamnai nilikuwa nimekuja kufanya music. But hiyo time sasa music I make do. Sasa unaangalia wasee wenye wamekuinspire, unawameet, lakini unaona pia tu wana hustle. So unakaa chini unasema lazima ni angalie mbinu zingine za kumake do.
Yes.
So the one thing that inspired me was web design. Na hiyo web design, in fact I was even volunteering in an NGO when I got a chance to kushika computer.
Web design. That's why nataka iza jona shinandiki kurudisha nyuma.
Yes.
There is a reason why nataka watu wajue the child, nacheki? So this child ni born and brought up in Busia ama born wapi? Where was the child born?
Yes. Yes. Busia tu.
Alafu chuo primo ulienda wapi?
Mazee. Hizo ma
Hizo jo, hizo ndio nataka tuende jo, 'cause hizo wase wengi wana associate success na Aga Khan Primary School, whatever, Brookside.
huko nilienda huko pana, mi si msee wa group of schools.
Yes, ndo nasema that's why nataka tuanze hapo.
Mi nilienda mashule zingine huko Shags,
Si zile za kuenda bila viatu hizo.
Hizo hizo.
Yeah.
Normal schools zenye sisi wote tunaenda. Seko nilienda place inaitwa Sigalame.
Oh, Sigalame. Yeah.
Siga, nikatoka Siga nikachapwa kiex, tulifight na prefect.
Kwa nini ulidu? Oh, okay.
Alafu nikaenda St Mathias.
Hiyo iko wapi?
Hiyo ni kuko Busia. So kutoka huko sasa nikasema now, because you see the one thing yenye iko different na the way mi nime grow up, mi nakwaga msee wa maswali.
Kwa curious.
I always wanted to understand the world around me. So hata kwa shule, I'm a believer kwamba education is just different people's perspective.
Yes.
It's not complete.
Yes.
So mwenyewe lazima ujisukumie your own, ujisukumie ufanye research, uenhance knowledge yako.
Yes.
So through secondary, that is pretty much what I wanted. And then I ventured into specialized learning.
Okay.
Now specialized ni, I knew, yes, what I wanted into specialized learning, because now my biggest problem is at that time the education system inakupeleka through a drilling process, inakupeleka through content yenye I relate na the way you see the world.
Hii ukiwa seko still? Yeah, okay. Yes.
So nikasema hapana, I want to do specialization. And this specialization initially ilikuwa kwa music, but later on I just decided to focus now on tech.
Tech. Yes.
Now tech, mi niliget to some guys wenye walikuwa Wanasoma hao wakadecide ni aje, nitakupatia learning materials. So no, hiyo sasa nishakam naye sasa.
Hii sasa bado uko Busia? Okay. So wacha tubonge juu ya, so ushamaliza Sigalame. Vile ulimaliza Sigalame, uli attain grades za university, college, na if you attained, what did you want to study at that point?
Just
Grades.
normal grades, eh?
Yeah. Off.
C failed, but sikutaka kupursue the university education
Okay.
simply because I wanted to do specialization.
Okay.
So sikuenda through your journey. I decided to go through the IT journey.
Okay.
But also, huh?
So acha shinda nashinda nikikurudisha chini. So kwa nataka kupursue IT journey. So kuna time nili kuinterrupt, so wacha to go back to sasa ile siku umedecide. Ulikuwa umekaa out of school for how long before decide kuja na hii sasa kufanya ngoma? Like, and what was happening? Why did you choose music? Like, what was inspiring you? What were you listening to before you decide kukuja?
Unajua at different times, different things inspire people. At that time kulikuwa na Mizizi, kulikuwa kina John Karani akifanya hizo ma music za hapo 10 na English service.
Yeah.
So TV inspiration ilikuwa tu music videos.
Okay.
Even though zilikuwa not so real, ilikuwa close na kina Channel O.
Yes.
So music, I believe in the between 2000 and 2010, most guys walikuwa wanataka kuwa producers, most guys walikuwa na produce mangoma hiyo time.
Yes.
So hiyo ndio ilikuwa inspiration. Ukiona kina Nameless, ukiona kina E-Sir, uko like nao ndo sasa unaona ni jina kubwa.
Yes.
So hiyo ndio ilikuwa ina inspire at that time, what you see.
Okay.
Internet, sijui hata kama hii internet haikuwa, kukuwa na any other inspiration. So at that time, the music is what inspired.
Okay.
Later on, 'cause mi hata kukuja kurecord ngoma nilifanyanga na Mike Black.
Oh, ulifanya ngoma na Mike Black? Damn. Iko Nini. So nimekuwa nikibonga na wasi wako US, najua na wasi wangu wako US jo. Kama bado hujajoin LemFi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code Iko Nini. But saizi wacha nibonge na wasi wako Europe na pia nibonge na wasi wako Brito. Usisahau kuwa join LemFi natumia promo code Iko Nini so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa LemFi, unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika LemFi, tumia promo code Iko Nini. Jia nini? LemFi ni international payments for everyone. Iko Nini. So mlirecord ngoma na Mike Black?
Nilirecord ngoma ilikuwa inaitwa Balaa.
Oh, damn, okay.
Ilikuwa ngoma fulani hapo ya AIDS.
Yeah, oh.
Ukihanya hanya best kuna nini? Balaa. Ukikosa ilikuwa kangoma kingine.
Oh.
Sasa tukirekodi hiyo ngoma, hiyo time mdudu ilikuwa serious. Na hiyo time kila mahali VCT what what what.
Yeah.
So tulikuwa tuna believe hiyo ngoma tunaenda kuomoka nayo.
Yeah.
Sasa hiyo ngoma ya AIDS hiyo time sasa tukaanza kutafuta financing. Sasa tumerekod ngoma, msa kwambia ngoma unaweza pata funding. Sasa tukaanza kwenda hiyo National AIDS Control, sijui wapi, sijui wapi.
Oh, mnaiperform.
Unajaribu kuambia tuko na hii ngoma, tunataka funding, tuende tuimbie wanafunzi. So during hiyo process,
Kambo funding ni balaa.
wo za upati. Wanatakana waandike proposal, hujui kuandika proposal hiyo time, uko like sasa itakuwaje? Yeah, so different things zili happen at different times, but what is very clear, I was just lost in the jungle.
Yes. So we come to your music career, just one song. Your whole discography in one song. Ama ulifanya kadhaa?
No, tulifanya several songs, but yenye inaweza sema ilipata play ilikuwa kama mbili tatu.
Okay.
KBC we got some airplay pia kwa Nation.
Okay.
Ile ilikuwa inaitwaje ya Pinye?
The Beat.
The Beat.
Yes.
But ikafika tu later nikaona tu music is not is not what I want to pursue.
Okay.
And then I just focused.
Can you think which year is this?
This is made between 205 and 207.
Okay. Hiyo time ndio ukasema Z.
Zi kabisa music, so nika focus on web design.
Music is not the one. Tech. So web design, did you go to a formal school like ama ilikuwa tu vile unasema?
Web design hata saa hizi shule gani inafunza watu?
Yeah. But unajua kitambo ilikuwa zile siku za packages.
Most
Unakumbuka hizo siku?
hizo, unajua interestingly hata mimi sikuwahi fanya hizo packages, but wase walipangwa.
Yeah.
It was just some money making. Though these days ndo nikireflect back na realize the way hizo ma packages ndo ilikuwa za kifala sana.
Yeah.
So sikufanya hizo computer packages. Nilishika tu computer kwa ofisi hiyo ya hiyo NGO, nikaanza kuclick click tu, nikakuwa na interest, alafu sasa nikafocus on what I wanted to specialize in, which was at that time web design.
Okay.
So tukaanza tu hiyo pole pole, and then now na hizi zile ma hustle days. Hustle days ni zile days zenye uko Kongo. Unajua mimi nilikuwa na stay Kongo.
Oh, okay.
Hapo Kongo hapa tu hivi. Hiyo time mazee, 2000.
Rent? Rent ni mangapi yote? Na ni shida kuipata, si ndio?
Hiyo nyumba ya mabati hivi. Na bado ulikuwa na arrears 2-3 months.
Yeah. Tao sita.
Bado uko na arrears. So hizo time ushajua kutengeneza some site, sasa unataka ku get clients.
Okay.
And so chenye ili happen, niliomba loan my mom.
Oh, okay.
Nikamwambia, si unajua ulitakana unilipie lipie mpaka niende huko mbali, nataka tu nipatie 40,000.
Oh.
Hiyo 40,000 nikaibaia
Pentium.
Pentium 3.
Nilikuwa najua siku za Pentium. Wewe mwenyewe ndo unaiassemble.
Pentium 3, alafu nikaiseti kwa hao.
Eh.
Alafu nikalipa membership cyber kwa internet.
Oh, okay.
Because internet haziko hiyo time ati sasa unaingia kwa hao internet, hiyo design haikuwa. So ikakuwa easier hivyo. And then once nilikuwa naweza tengeneza site, nikabuy unga ngano, nikaenda nika-advertise the whole of town kustick.
Oh, ile kustick, niko nashindwa nataka kupika chapo na kutengeneza website.
Sasa niliamka saa 9 hivi nikazunguka kila place kuweka sticker, sticker, sticker. Alafu mimi nasema web design 5000 call.
Una advertise sasa nini? Unataka? Oh, okay.
Hiyo ndo ilikuwa for a full month, no one called me. Even na hiyo advertisement. And then
Uko naziweka wapi? Ukongo tu ama all over?
No, nilizunguka tao yote kwa barabara, kwa maukuta penye watu wanapita. Nilikuwa naangalia strategic position. Sasa naenda tao hapa, wapi, wapi, corridor. Alafu nikaenda kwa ma cyber cafe sasa. So nikabonga na watu wa cyber, ni aje kama mko na msee mwenye anahitaji web designs ni sticky hii. Wakakubali cyber kadhaa. So I got one first client.
Okay.
Akaniambia ni aje anataka website.
Okay. Unakumbuka hiyo website gani?
Yes. Africa Science News.
Oh, Africa Science News. Big up, big up to Africa Science News. Yeah.
So huyu msee ndo alikuwa client wangu wa kwanza at that time. Na nilikuwa nimemwambia wazee ni aje sasa wewe hiyo offer iliisha. Sasa imepanda bei, imefika 10,000. Na hata sijafanya kazi, wacha aanze kuni challenge. So msee anataka site, aweze kuupdate, aweze kufanya hivi, aweze kufanya sasa nikaanza kuingia deep end. So after hiyo msee mwingine sema unafanyanga website, kazi zikaanza kuongezeka, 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 kuongezeka.
Yes.
And then now later on nikapata broker fulani. Alikuwa amewin deal lands. Sasa alikuwa anataka web designer.
Lands wapi? Lands Commission.
Ministry of Lands.
Oh, okay.
So alikuwa anataka web designer, akanikamia. Nikasema ni sawa. Mi nikamwambia mi nitakucharge tu 50,000. 50,000 hiyo time ni domob. Unajua rent unalipa sijui pesa ngapi hata.
Yeah. Yes.
Kumbe huyo msee alikuwa amecharge kaa tu mic.
Yeah.
Alafu hiyo project ilichukua long mpaka hata sikuwa najua kupiga hesabu. 50,000 my friend, after few nini imeisha.
Yeah.
But anyway, that's how I was introduced now to government. Because during my hustles, kuna msee, because mimi one of the questions nilikuwa nao kwa street is, kama wasee wako na manyumba hivi na magari inamaanisha kuna do. Hii do iko wapi? Sasa mimi nilikuwa tu msee wote naona nandai. Nilikuwa nauliza, zeni aje, gari yako poa.
Hii ulibaije?
Yeah.
Randomly tu hivyo. Alafu sasa kuna msee mmoja akakuwa tu jokingly akasema, unacheki nini? Una masomo, wase wengi wanakuanga suppliers wa gava. Find kitu unaweza supply ya gava. And ukiangukia utatoboa. Mimi nani huyo? Mimi nikasema bas, si mimi najua web design.
Yeah.
Acha nipige kaguu. Nikapigia hapo Dalo, nikaingia hivi nikatokea Central Bank. Nikaenda mbele nikaona Ministry of Foreign Affairs. Nikaingia hapo ndani.
Mofa.
Kuingia hapo ndani nikasema nataka kuona ICT. Wakanipeleka huko juu. Nikamwambia ni aje, mi hufanya website na nataka kufanya internship na nyinyi na nitawafanyia bure.
Oh, okay.
Hivyo tu. Hata sikuandika barua ama sikuandika nini. So hiyo time kulikuwa na head of ICT. Huyo msee baadaye alikuja akakuwa msoo, alikuwa anaitwa Kirimi Kaberia. Alikuja akakuwa defense PS.
Yeah, oh, okay.
Kaniambia, okay, kaa hapo. Website yao ilikuwa mbaya. So nikawamekea CMS. Kabambisha wasee gava. Akasema, tunataka huyu mzee tena tutengeneze. So ilikuwa zile pesa ya kidogo kidogo zile zenye gava inaweza peana na petty cash.
Yes.
Unajua kuna certain bills below 500K, sijui 300, hiyo unaweza kuwa tu kwa petty cash.
Yeah.
So most of those sites zenye nilikuwa nafanya fanya mwanzo ni hizo za kidogo kidogo unalipwa.
So ulido ya Ministry of Foreign Affairs gani tena ulido hiyo time?
Nifanya DFS, Department of Film Services, Kenya News Agency, Kenya nikafanya Ministry of Information, nikafanya immigration.
Okay.
So by the time
But si hizi na ku interrupt, but hizi si tupeti cash sasa zinaanza kupile.
Yes, mchuzi ilikuwa ile ule msa wa kwanza aliniintroduce.
Yeah. Yes.
Unakumbuka nikiingia kwa gava nikafanya internship. Sasa job sasa zikaanza wananipea pea. So ule msee mwenye aliintroducewa kwangu kufanya ardhi pia alinipata kwa hiyo process. Sema kuna msee mmoja ana make masite popoa za gava, muongeleshe. Ndio sasa nikaanza tu kubuild hiyo portfolio, lakini sasa bado tu una hustle because those zenye una make tu ni enough kusurvive.
Yes. Yes.
Na pia hata watu wengi hawakuwa hiyo time wana access government services online. It was just for information. So it was purely just informational portal.
Yes.
So majority of people your time nini. So when now the World Bank walikuwa wanatafuta local company with skills of operating kwa government.
Yes. Oh. Okay.
So somehow Treasury said kuna huyu msee tunaonanga anakujaga hapa na tu website twingi, probably amefigure out.
Okay.
So they now wakasema, ni aje msee, tunaweza organize meeting, waende wa meet wasee wa bank.
Yeah.
So bank hapo akasema, oh, ni aje, tuko na hii project, it was done by a Norwegian company inaitwa e-registry, we want a local firm yenye inaweza isupport, and yeah, we were recommended to you.
Okay. So one thing, ukienda hii meeting, did you know it would be life changing?
Kwanza acha nikupigie hiyo story hapo. Nilipiga kaguu tao, nikaenda huko
So ukaingia na kiatu dusty.
na Mpac, kulikuwa na hizi branded laptops. So nikaingia hapo kwa hiyo meeting. Kwanza nilikuwa naogopa. Unajua kuna jina zingine hata unasikianga unasema, "Ah, huko hata siwezi fika."
Yeah.
Nilikuwa hata naogopa. But kufika huko wakaniambia, this is what we have and tell us what you can do. Nikamwambia I've been working with governments for the last few years, hizi ndio projects nimefanya, na mkinipea hii job, hii ndio itakuwa kazi yangu peke yake, sina kazi zingine, so I'll give it my 100%.
Yeah. Yes.
And after that wakasema okay, You need to have a registered company. Now sasa hapo ndio nikaregister Webmasters.
Oh, okay. So hii time yote uko umeregister Webmasters?
Nilikuwa na operate tu kama freelancer, kama individual.
Yeah.
Sometimes some other companies zitakulipa, ya, but ilikuwa freelance. Sasa kuregister, sasa ndo tukaingia sasa. So Webmasters ikiingia, ikianza, the vision from the foundation ilikuwa hizi stories za ease of doing business.
Oh, okay. So kabla tubonge juu ya Webmasters, tu rewind kidogo. At what point did you give back the 40,000? By this time, have you given back the 40,000?
I think the fact that hiyo 40,000 still iko kwa my mind, there is no way inaweza ilipa yote.
Okay.
Because it is a lifetime.
Yeah, I had to ask. I had to ask that because hapo pia inatuonyesha vile kuna time you get into arguments na watu, nasema wacha tu digress tu kidogo.
It's a
Mwambiaga watu that siku hizi juu ya online inafanya tunadharau women, but most of us have a story about our mothers that was life changing. Nacheki? So kuna mafala ukiambia hivyo wako like, "Ah, buda una simp," 'cause ama dem wa saizi, they are mothers to the next generation ama the what. So the same way tuli revere mothers wetu, these kids need to see the impact that mothers can have. But yeah, now back to you. So umeregister Webmasters.
Yes.
Where, when and ni how, when and why, that is, when and why does the Uganda trip come in? Like Uganda inaingilia?
So hiyo 208, we were to do the e-registry.
Okay.
So we did the e-registry and it was launched. Hizo picha sijui kama nitakuonyesha. So we launched it. But during your launch, nikarealize, yes.
Oh, kulikuwa na website kunaitwa e-registry, eh? Oh, I think I remember something like that. Wajua ukizisema sasa ndio nakumbuka.
Yeah.
Yes.
It was launched by Uhuru.
Is it still there? E-registry.
Saizi imekuwa overtaken by events. Sasa saizi Citizen imekama in, imefanya imekuwa transactional.
Okay. eCitizen. Okay. Yeah, but I remember e-registry, yes.
E-registry, sasa e-registry was informational. So wewe unaenda pale unaona which forms you need for you to apply for government services, because hata hiyo time hiyo ilikuwa innovation, because walitoka from paperwork. So anasema you don't have to, you can download it by yourself. So it was just a repository of all licenses you need for different business activities.
Yes.
And then later on sasa they wanted it to be transactional. Sasa hiyo ndio it gave birth to eCitizen.
Oh, okay.
Unacheki hiyo journey. Eh. So imekuwa journey yenye imehappen tu by chance, by luck, but also commitment.
Yes.
Kuna wase wenye ni heroes, silent heroes, wenye wako tu behind the scenes and they're dealing with the chaos and
Yes. Yes. Afu nini mi sana shinda nikikuinterrupt. There's something umesema hapo. A lot of successful people never credit the element of luck. Nishaisemaga hiyo kitu moja that you'll always find there's luck. We can never, luck of course will never take away from hard work, yes? But it's interesting that you just said that there was a small element of luck, because kuna wase waga like it's pure hard work, because vitu lazima zialign.
Yes. So there is usually the aspect, of course, of being ready, because even luck finds you when you're ready.
Yes. When you're ready.
Otherwise inaweza kupita hata kama hujui.
Yes. Opportunity kinok uko woof.
Yeah, so nami husema one of the most important things yenye msee ananeed kuwa nao, ana need kuinvest in data and knowledge.
Yes.
Specialize, be so good in that one space so that you're able to spot an opportunity.
Yes.
Because kuna wasee hata wana exist through haezi ona opportunity, life inampeleka venye inampeleka, na hapo ndo penye kuna kuwaga na issues when it comes to entrepreneurship.
Yes. Okay. So back to hii nini, hii trip ya UG. So mshafanya e-registry. So bado nikaa huko ameniambia how does Uganda come up? Because siko ubaya, but sisi kaa Kenya sudharau Uganda. Unajua, so sioni mi kaa Mkenya sioni kitu naweza enda kulearn Uganda. So how does Uganda come up? Ushafanya e-registry?
So UG, it was just an event.
Yes. Okay.
It's like a conference happening in Uganda.
Oh, okay.
So it was happening kwa Serena. So different IT players from all over the world walikuwa wana meet hapo. So watu wenye walikuwa na showcase hiyo time ilikuwa wase wa Singapore.
Okay.
Sasa hapo ndo niliborrow Hiyo idea ya eCitizen.
Like one site for.
Yeah, so nikaangalia nikasema, by the way, this can work for us.
Yes.
So nikirudi back Nairobi, I told our team ni aje, we need to create a product that is easily portable.
Yes.
Because kwa gava, tulikuja tukarealize most of the services una apply form, alafu inaenda through a process, alafu you get an output. So you build a workflow engine that you can easily create your own workflows, create your outputs, and then now sa hiyo ndio ikakuwa easily replicated. Yes.
Oh, okay. And so pia ulibonga juu ya nini? So hii meeting ya World Bank, tukirewind kidogo, meant that now by the time you come up with eCitizen, do you still need to go and pitch it again to the government? Ama by that time uko kwa system kabisa, so it's just about changing e-registry to eCitizen?
No, at that time it was piloting and they became the financiers.
Okay. Okay.
Unajua a project lazima ukuwe na nani atafund. So hiyo 8 years hatukuwa na financer, sisi wenyewe tulifinance.
Yeah.
Sisi wenyewe tuliput in time yetu, knowledge yetu, tukasema ni aje, we're gonna commit a full decade of our youth in just making this product a product that can serve Kenyans.
Okay.
So we were in a situation where, a position where we can be able to grow that product. So we just decided, niaje, this probably will be what we do our entire lives. So we just focus on those products and then now, boom.
Okay. And for you to run website kama hii, it means you may rub shoulders with some powerful people. Uliweza kumeet Uhuru?
Uhuru personally, no.
Yeah.
But nilimeet akianza, tukianza hii project.
I'd be surprised. Yeah.
Hiyo time kama yeye ni Minister of Finance.
Oh.
When later on tukilaunch, tulilaunch na current president. In fact, yeye ndo alirenew the first DL kwa eCitizen. Nakumbuka hiyo day tukienda kwa ofisi yake.
So akiwa deputy.
Yeye akiwa deputy president, yeye ndo alilaunch. Actually yeye ni believer wa hii digitization.
Yes.
Because hiyo time tulikuwa tumeimplement PesaFlow. So they wanted just to prove that you can pay with card. So hakuwa anataka story.
Yes.
Akasema, "Ah, ah, ah, I'll pay with my card." Akalipa, system ikagenerate renewal slip.
Oh.
Akasema bas, now hii imeprove kwamba inaweza muendelee.
Alikuwa na lipia service gani?
Hiyo ilikuwa renewal of DL.
Oh, renewal of DL. Oh, okay.
So yes, we meet everyone basically, and we work with all different stakeholders, just due to the nature of business that we do.
Yes. Okay. So at what point do you, in quotes, start getting paid? Because kumbuka unasema kuna hii 8 years and kuna back payment inafanyika, because pia huwezi patiana 8 years of your life for free.
No, unajua tulikuwa na a legal issue with one of our providers na ikachukua pia muda mrefu.
So okay. Oh, okay.
So not government, one of providers went to court, and these are some of the lessons we learn.
Not the government. Oh.
So ikachukua long, but the issues around that case was resolved out of court.
Okay.
Now to pave way for us now to hand over the platform to the government. So we handed over the platform to the government, and then now everything sits within the government infrastructure.
Oh, okay. Because ikikam to history ya gava, ndio I think ilikuwa last year. Last year mlimake a few headlines. Ama ni early this year? Okay. Don't know kama.
Every year between February and April for the last 5 years wamekuwa tu watu usahau tu.
Yeah. Oh, okay. Because kulikuwa na history ya like financial discrepancies, 11 billion unaccounted for and funds in unsanctioned accounts. So hizo ilikuwa ni nyinyi ndio mnaichukuliwa kama unsanctioned ama hii 'cause ilikuwa the Auditor General Nancy Gathungu.
Unajua hata wao pia wanakuwaga na perspective zao, and there's a way in which they usually do their audit, and when there is anything that wajapata clear answers, they usually raise it.
Yes. Yes.
But mi husema Services za government huwa zinakuwa offered by government agencies.
Yes.
Do you know any government agency yenye imesema imepoteza pesa?
Okay, sijaisikia.
So hii 11 billion ilipotea, ilikuwa pesa ya nani?
Sinasema ni ya gava. So I think sisi vile tunaijuaga ni taxpayers' money has been lost. That's how we look at it. We don't.
So hizi zinakuwaga, hata ukisoma hizo ma headlines, ukisoma into the details, hawezi ainanga details. So every single day gava ina collect do zao, the different ministries, na wakisha collect hizo do, wako na maaccountant zao wao, na hao wenyewe wanafanya reconciliation and then they remit, kama ni exchequer yenye inaenda central bank kama treasury, ama appropriation in aid ile they are allowed to consume to run the operation.
Yes. Yes. Okay.
So wow, hata you miss to settle even for a day, they're on your case because it powers the operation.
Yes.
10 billion is a lot of cash. Hiyo ni pesa yenye there's no way it can move in the economy na watu waoni, unaelewa? So hiyo si pesa unaweza beba hata kwa bag, hata 1 billion huwezi tu withdraw ati utembee nayo. So the Auditor General's perspective ilikuwa, in my opinion, hakuwa na full data.
Okay.
Hakuwa na full data, and I believe our team wamekuwa waki work with their office ku bring in all the different perspectives.
Okay.
Yes.
Oh, 'cause
So hakuna pesa yote ya serikali yenye ishawaipotea since the beginning of as per my knowledge.
okay. Kwa sasa nilikuwa nataka tubonge juu hizo macontroversies kadhaa. So one of the controversies ilikuwa mlilipwa 1.45 billion in 2024, financial year 2024. So hii ilikuwa payment for that one year ama ilikuwa payment for work done in a long period?
So hiyo siwezi kuwa 100% sure, but yes, so tuko na contract na hiyo contract is paid for monthly based on the services that we, but hiyo ni kama hivyo ndo venye statement inasema, that was a full year of pay.
Okay. Oh, okay. Yes. Yes.
Yes, na ukiangalia hiyo pay na services zenye tuna offer, you'll realize currently in the market we are even the cheapest.
Okay. Okay.
Unaelewa? And the reason why we are the cheapest is because tumegrow with the ecosystem. So our speed in resolving some of the issues ni faster than what other people do.
Because pia mna understand the system inside out because you've basically built it from the ground.
And we understand the system. Yes. So the amounts that we agreed with the government for support and maintenance, for payment gateway services, for SMSs, we usually bill every single month, and they pay kulingana na the
So is it a flat rate ama ni depending on business?
It is usually not flat.
Okay.
For payment, it's tiered, X number of transactions, this amount for payment.
Na gava na oh.
For services pia tuko na onboarding. Mki onboard X number of services, hivi ndio venye mnalipwa, hivi ndio venye mnalipwa.
Okay.
And we are actually also not just alone. We are just one of the vendors who are doing all this, yes.
Okay. Oh, alafu pia still kwa hizo kulikuwa na 7.05 billion held in unsanctioned settlement accounts. Was this still specifically juu yenyu webmasters ama was that just an eCitizen issue?
No, unajua when you're piloting, there are so many things yenye hazikuwa structured. Even up to now, this is a continuous process.
Yeah.
Both gava, both private sector, and the whole ecosystem. So in the initial stages, the whole structure of revenue assurance ilikuwa ina work in a certain way. And that way has been explained, and but it was just normal revenue assurance process. Because kulikuwa na, before revenue is settled, there are people who make sure that the amount in the account in a balance na invoices that have been generated.
Okay.
And then instructions are given for settlement. So hii ndio ilikuwa some of the work yenye ilikuwa inafanywa na Other payment handling experts. But that all process saizi imekuwa improved, streamlined, and is currently being managed and run by the government.
Oh, so nani alielewa? In quotes anaitwa Gathongo, saizi anaweza jua where the 7.05 is ama why it was in those accounts.
Yes, saizi they have all the data.
Okay.
In fact, hata hiyo 7 point something haikuwa ipotea. Why? Because there's not a single MDA. Ukitaka kujua pesa ya gava imepotea, MDA, the ministries, departments or agencies of government zenye wana the accounting officer.
MDA namaanisha? Oh. Oh, okay.
So the accounting officers wao ndo wako na hizo ma receipts or services they offer. So kama una offer passport, unajua umepeana how many books, so you know how much money to expect.
Yes.
Hata shilingi ikipotea, you will know because wezi.
Oh.
So hiyo ina happen across government ministries. So all these departments wote wame account for their revenues.
Okay.
So hiyo inakwambia tu, inakuonyesha tu kwamba first hakuna pesa yenye imepotea. But in terms of delays, there's a time, especially when during kulikuwa na onboarding mob, kulikuwa na delays, na hiyo delays ilikuwa gava ilikuwa inafanya kitu inaitwa mapping of accounts. Kulikuwa na ma account mob, ma pay bills mob, ma bank accounts juu left, right and center. Even visibility ilikuwa very difficult hiyo time. So ilikuwa first unapata approval, account yako inakuwa authorized, alafu inakuwa linked kwa payment service, alafu your payment is released. So your process, and then you're talking about 22,000 government services.
Ah, oh, okay.
You see the magnitude of that effort is what people really do not understand. And it is unique time because even just going through the whole journey mpaka tuko na your product that works, in my opinion, it is one in a lifetime opportunity, because tumeenda in so many countries, they try, lakini they can only implement a small piece of this kind of services.
Yes. A small section.
Yeah.
Okay. Then pia kulikuwa na 127.85 million transferred to private entities without documentation.
Na hiyo ilikuwa ya court case.
Oh, hiyo ilikuwa court case.
Hiyo ilikuwa out of court settlement. Kwa the 206 206 kulikuwa na hiyo amount that was frozen at that time, because when kulienda kotini, hawa wasee wakasema ni aje, this amount which is pending at this particular time in worth of convenience fee needs to be frozen until this matter is listened na iko.
Okay. Okay.
So we went through that process, and then the judge akasema the service offered, and they agreed to release the money to the service providers for that specific time, so that hiyo ili happen hivyo.
Okay. Okay. Alafu pia kumekuwa na hii story ya when the president was, I don't know if it's after he was sworn in, but kuna time ali direct that eCitizen ikuwe handed over to the government. Saizi unasema imekuwa handed over.
Yeah, I mean, you see,
So what does this handing over entail? Like what is different? Because I can still see webmasters bado iko involved, yes, but nasemekana imekuwa handed over.
yeah, you see the technology, because instruments za kuhand over ni documentation.
So what's the difference? Oh, okay.
So una sign kwamba you've given someone the rights and you've handed over as per the terms. So then now the fact that first the service is running, unajua chenye watu wa understand, eCitizen is run by government. Ukienda kwa any service utapata, we have nothing to do with that.
Yes.
So it is government officers wamekuwa trained. That's how you're able to get company registered na ukapata certificate or any other government services, and they're the ones managing their own employees and all that. So the system we've trained and we continue training in terms of accessing the all infrastructure that is purely run by the government, where this data seats is controlled by and paid for by the government.
Okay.
Sisi kazi yetu is just what any tech will do, any tech company will do.
Okay. Company.
You'll provide updates, support and maintenance, because it's a service that is working And it is serving people.
Okay.
So sisi hiyo ndo kazi yetu.
Okay. Mm.
So we are only servicing our contract terms.
Mm. Mm. Mm.
So that's all we do currently in the ecosystem.
Oh, okay. So why do you think the president really feel the need kusema mna handover? Because vile umebonga ni kama the difference between Uhuru's time na Ruto's time, it's like there's basically no difference, ama is there a big difference?
Big, big difference ni the energy.
Mm. Okay.
The current president alikuwa very, very specific.
Mm. Mm.
Aka make pronunciation na aka align everyone.
Mm. Okay. eCitizen.
We are going to move government services online in 6 months.
Okay.
So yeye alikuwa, yeye ni mse wa actions.
Mm.
So the difference between the two regimes ni hiyo tu kumake, because the full regime ile ya kwanza, the other one, tulifanya 398 services.
Okay.
Big chunk of it kulikuwa na legal issues, but all those were resolved.
Mm. Okay.
Hard decisions were made, and this was streamlined so that it can benefit the citizens.
Mm.
Yeah, so the eCitizen has succeeded because the current government first ina support local talent, because there is no way you could describe to anyone kwamba that kind of technology is 100% locally developed and maintained.
Okay. Okay. Mm.
So yeye first, the current government ina support local talent.
Mm.
Now we are nasemanga the definition of the same.
Mm.
Other than watu wenye wako na interest left, right and center wenye wana push propaganda, the truth is the government is so keen in supporting local talent, and that's how we are there, and we are still providing our services.
Mm. Mm.
Now watu wanasemanga eCitizen is amongst those government services that one are well designed.
Okay. Yeah.
Wewe unajua zile masite za kitambo venye zilikuwa, hii inakaa kama corporate, and then it works.
Mm. Mm. Yeah, inakuwaga. Yeah, it works, it works.
Yes.
Yeah, hata by the time tunabonga, I think nimetoka tu kuitumia leo, like inakuwaga it works. That's one thing about it. But sasa so of course when you're dealing with billions lazima kuwe na hizi controversies, yes? Because kuna a lot of interests, and because of that kuna time mumekuwa linked to, like kulikuwa na DCI investigations into webmasters and, but sasa kuna Pesaflow. Like how does Pesaflow come in? Because ukienda online inakuwaga ni Webmasters na Gold Rock zilikuwa involved in fraud and embezzlement, so Pesaflow ikaanzishwa ndio isafishe rada.
Okay, hiyo si the actual truth, eh?
That's why nasema ukienda online, yeah.
First, the writer akona right ya kuandika perspective yake because ana data.
Yeah. Yes.
The way I look at it ni first, there's nothing called embezzlement. And so Gold Rock hiyo time when we started walikuwa kitu inaitwa PSP, not PSP, walikuwa wanaitwa Premium Rate Service Providers. Na wao ndo walikuwa wanaregister hizo ma pay bills na vitu kama hizo. So it was not easy as it is now to get these pay bills.
Okay.
So wao walikuwa wanafanya services zao. When walitoka kwa, when the government decided to take over the 206 206 pay bill, now kukakuwa na a provider that is needed. So Pesaflow existed, but as a product.
Okay.
Your time, it was just a product. So later on, it was now registered as a business. And now the same team now wakaingia sasa ku continue providing revenue assurance services until recently when now we continue now to officially serve this other onboarding.
Okay.
Yes.
Sa 'cause unajua tukifikiria juu ya Pesaflow, wasee wanafikiria pia juu ya Pesa Print, wasee wanafikiria, understand all this, and all these companies come with a certain level of controversy where people are like, these are government services, but why are these government services in the hands of individuals?
Yes.
Understand?
Na hiyo ni one controversial question yenye iko very kulingana na venye naiangalia. You see, government hata itengenezangi barabara.
They work with construction companies.
Yes.
Where they have talent, they use the army na vitu kama hiyo.
Yes.
When it comes to tech, even America walikuwa na lag behind sana kwa innovation, just because innovation in most cases huwa inatoka from nje.
Yes.
So service providers like Pesaflow or others are professionals and are doing kazi zenye they are regulated to do. Naelewa? So private sectors are the ones who power government. Ukienda parliament kuna msee mwenye anarun hiyo system ya hizo microphone as a service provider na maintenance.
Yes.
So private sector pia ni citizens. Mtu asifikirie ati kwamba ati, you see, the government is the mother.
Yes.
All companies in a country ni watoto wa gava.
Gava.
So wherever money you make, unalipa hiyo gava tax.
Tax. Yes.
Na hiyo tax inaenda kubenefit the citizens. So all companies in Kenya, regardless of, as long as iko registered, the shareholder number one is a Kenyan through the government.
Yes.
So the stakeholders of government are businesses and individuals who are offering services to the state.
Yes.
So yes, it is normal and it is common for governments to work with the private sector for specialized implementation ama knowledge. Yes.
So ukiona headline kama hiyo Pesaflow heist.
No, hizo ma headline zote ni uongo. You see, wanataka kuuza gazeti. They'll come with titles zenye ni crazy.
Yes.
Mimi there's a day niliamka asubuhi nikapata headline 5.6 billion disappeared from eCitizen. Nikasema, hey. So kuna msee huko nje anafikiria, hey, hiyo kitu ilidisappear ukweli. Sasa nikiuliza hiyo newspaper, kwa nini mweka headline kama hiyo na hata hamja justify?
Yeah.
Wanasema, ah, unajua sasa nyinyi tulikuwa tunawatafuta. So we wanted to print something ndo mjitokeze.
Oh, okay.
So people wako na different intentions. But I think tumepita ile level yenye hizo headlines zinatu affect. We are focusing on our purpose and our calling.
Yeah. Kwa sasa tukigo to hii headline ilikuwa this year.
Gani hiyo tena? Headlines.
Ya Pesaflow heist. Yeah. Kwa si yenye time flow mpaka nilikuwa nafikiri ilikuwa last year. So ilikuwa hiyo ni like private accounts holding eCitizen billions. So is hii tukisema juu ya private accounts, is this what you're saying, that at the end of the day government has to work with individual companies? Is that
No, alafu hii audit pia ni audit pia ya iko na vitu za previous. Because venye gava ilikuja wakapatiwa assignment ya ku audit eCitizen. So most of the things kwa hiyo audit report are overtaken by time.
Yes.
Most of the things have been corrected by government itself. Imestructure vizuri and ime make better. So most of those things is just going back to reporting some of the things zenye probably haikuwa captured well in the past.
Yes.
Now they want to have all information.
Okay. So ikikam to hii nini, ikikam to what's it called, Pesaflow, where uko involved?
Siko involved, but it's a company that I also know and founded. I founded Pesaflow as a product.
Oh, okay.
Yes. So it's a company that I know, I'm part of in terms of the services they provide to the eCitizen ecosystem, and as a product that is specialized in automating government services.
Okay. Yes. Yes.
Now, ukiniuliza, it is currently the only product that currently exists and does the number of services inafanya. Hakuna any other system currently that does those kind of numbers in one aggregated ecosystem.
Okay. Alafu kuna kitu moja ile ulimention, the legal battle. So what was the legal battle about? Because kama Webmasters, so Webmasters was involved in the initial setup and everything. So was there another company that was fighting for the same, like Hiyo legal fight ilikuwa nini?
So hiyo legal battle